Hii ni kozi ya kimataifa, mafunzo ya kimataifa ya waamuzi na majaji wa mchezo wa ngumi ambayo inatambulika kama IBA One Star course ambayo inafanyika katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Ni kozi ambayo inafanyika katika sehemu mbili, nadharia na vitendo. Nadharia darasani, lakini vitendo katika mashindano au mapambano ya ngumi ambayo yatakuwa yanafanyika, ambapo pia wanafunzi watakuwa wanashiriki kama sehemu ya kufanya mazoezi ya vitendo na mitihani kwa vitendo kupitia mashindano haya ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Kiujumla ni mara ya kwanza kuweza kuhosti kozi hii ya kimataifa kubwa kabisa hapa duniani, na ni fursa kubwa kwa waamuzi wetu na majaji nchini Tanzania, na pia imehusisha ndugu zetu majirani kutoka nchi za jirani, ambapo pia kuna wanafunzi kutoka taifa la Kenya, pia taifa la Uganda, lakini pia taifa la kutoka kusini mwa Afrika la Namibia nalo lina uwakilishi wake katika mafunzo haya ya kimataifa ambayo yanaandaliwa na Chama cha Ngumi cha Dunia kushirikiana na shirikisho letu la ngumi nchini Tanzania. Kubwa kabisa, mkufunzi mkuu wa mafunzo haya wametoka katika Chama cha Ngumi cha Kimataifa cha Dunia IBA, na kwa bahati nzuri amekuja mwenyekiti wa kamati ya waamuzi na majaji Bibi Sadi Martina Dafi ambaye anasimamia akisaidiana na mkufunzi mwingine kutoka IBA ambaye anaitwa Raj Kumar kutoka nchini Mauritius. Kiujumla, kama tulivyosema tulipokuwa tukiomba kupewa ridhaa kuongoza shirikisho hili katika awamu hii niliahidi kwa kushirikiana na wenzangu kuhakikisha tutaleta mafunzo ya kutosha kwa wataalamu wetu wa mchezo wa ngumi. Tulianza na walimu japo kwa uchache, lakini tutaendelea kuendeleza walimu kwa kiasi kikubwa. Lakini nimekuja kwenye hili swala la waamuzi na majaji, na ni mara ya kwanza katika nchi yetu na kwa bara Afrika katika mwaka huu. Hii ni kozi ya pili. Ya kwanza ilifanyika Addis Ababa mwezi wa sita, mwezi wa saba sorry, na hii ya mwezi wa nane imefanyika hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo tumeweza kuipata, tumeitumia, na wanufaika wakubwa sana ni waamuzi wetu nchini Tanzania, ambapo takriban ya waamuzi 29 kutoka Tanzania wanashiriki mafunzo haya na wataweza kuwa katika kupata certification za kimataifa ya hiyo One Star IBA ambayo inatambulika kimataifa.
Kwanza kabisa nimefurahi sana kurudi tena kwenye amateur kwa sababu mimi amateur nimeshacheza muda niko JKT huko, mcheza tangu nilipo raia mpaka kaenda uservice mpaka mwaka 2019 ile tulirudishwa nyumbani, ajira hamna, ndo nikajiunga na professional. Kwa hiyo nimecheza professional, hii game la leo ndo nimerudi tena amateur na nimerudi tena kwa matokeo mazuri kama nilivyoanzaga kuchezaga ngumi. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Unapiga miguu yote miwili.
Napiga miguu yote, amateur pro nacheza. Kwa sababu sasa hivi sikia kitu kinawezekana. Madi tu tunafuata tu sheria zao za usajili, kupata game la pro unaenda kule unajisajili na upya nimerudi. Madi tu fuate masharti yao, basi unapiga miguu yote.
Umeshinda, mpinzani wako alikuwaje?
Mpinzani wangu ni mzuri, sio mbaya. Ni mzuri na ndio maana pale nilipokuwa nikimpiga tena narudisha. Kwa sababu angekuwa mbaya, nilipompiga tu ngumi ya kwanza raundi inaanza basi pale pale angeanguka chini asingetaka kuendelea. Lakini mwenyewe ni mzuri, ndio maana akaweza kusurvive mpaka raundi ya tatu ndo refarii akamaliza pale, kwa nampiga ngumi nyingi muda mwingi. Lakini yeye mwenyewe kama yeye alikuwa anatamani aendelee, ila refarii ndo kamuokoa kwa zile ngumi.
Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hapa. Mashindano haya ni mashindano yenye tija katika taifa kwa sababu ni mashindano ya kujifunza. Umeona, na kwa nini Pius Mpenda niko hapa? Ni kwa sababu ni mchezo wa masumbwi ndio unaendelea hapa. Kwa palipo na masumbwi Pius Mpenda atakuwepo. Haijalishi ni professional au ni amateur. Hapa iko amateur. Sasa nimekuja ni kwa ajili ya kuendelea kusupport michezo kwa sababu ni wengi wanatamani kuwa kama Pius Mpenda, wengi wanatamani kuwa kama mabondia wengine waliojipata mabondia wakubwa. Kwa hiyo hii kwanza moja inasaidia kwa sababu hata ukiangalia kuna mabondia mbalimbali. Huku tuliko ni mbali sana. Lakini nikiangalia kuna mabondia kutoka Kawe wapo, Kuna mabondia kutoka Manzese wapo, kuna mabondia kutoka Mabibo Nakozi wapo hapo, wamekuja kushiriki mashindano. Kwa ni jambo kubwa sana jambo kama hili, kwa sababu ni jambo lenye linainua michezo kiujumla katika taifa letu la Tanzania. Yeah.
Wewe utacheza au kuna mabondia wako ambao wanacheza?
Nimeleta mabondia pia vile vile watakuja kucheza. Mimi hapana, mimi sishiriki amateur. Mimi nacheza professional. Yeah, mimi saizi ni professional na sio amateur. Japokuwa inawezekana nikaleta ni amateur, inawezekana.
Kinachoendelea sasa hivi ni practical kwa ajili ya kozi ya kimataifa ya waamuzi ngazi ya nyota moja iliyoandaliwa kwa kushirikiana na Chama cha Ngumi cha Dunia IBA, BFT pamoja na wenzetu wa Jeshi la Polisi kupitia Chuo cha Maafisa wa Polisi waliotupatia maeneo haya, kwa maana kwamba ufadhili wa madarasa, lakini uwanja na vitu vingine kwa ajili ya kufanikisha hii kozi. Kimsingi leo tuko katika siku ya 4 ya mwendelezo wa hii kozi, na katika swala zima la practical tuko katika siku ya pili, na kesho tutaendelea mahali hapa. Asubuhi tutakuwa darasani, lakini pia jioni tutakuwa katika practical ya mwendelezo wa hii kozi. Na tarehe 11 nikimaanisha Jumamosi itakuwa ni mitihani kwa ajili ya kuwapima ni kipi walichokifanya, na mitihani itakuwa online ya theory na practical itamalizika kesho mahali hapa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri toka tulivyoanza, kwa sababu wanafunzi wote walioanza kozi hii wanaendelea vizuri, isipokuwa wanafunzi wawili kutoka Tanzania naona wenyewe wameshindwa, na hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao tulikuwa tumewapatia nafasi kutoka chama cha ngumi za kulipwa au TPBRC. Umeona waamuzi wawili wameshindwa kuendelea na kozi, sijajua ni tatizo gani ambalo limewafanya washinde kuendelea na kozi. Moja ni dada moja kutoka Morogoro, nilikuwa nimefahamu kwa jina la Jeni, lakini pia na Mwinyi. Hao nadhani wameshindwa kuendelea na kozi, sijui tatizo gani ambalo limewafanya kushindwa kuendelea na kozi. Na kimsingi kama mnavyoona, pamoja na kwamba tuna kozi, lakini tuna mashindano ambayo haya mashindano tunatumia kama practical, mashindano ambayo tumepatia jina la President wa BFT Boxing Championship. Kwa kiujumla tunaendelea vizuri na kozi inaendelea vizuri. Kimsingi nachokiona manufaa ya hii kozi, kama watu watakuwa wamefaulu vizuri na kupata knowledge nzuri ya kuamua mchezo wa ngumi, litakuwa ni jambo moja la msingi, kwa sababu historia au kanuni zinaeleza kwamba taifa ambalo lina waamuzi wazuri lina uwezekano wa kupata wachezaji wazuri ambao wanaenda kuwakilisha taifa kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo kwa hii kozi nadhani na waamuzi, knowledge wanaoipata inaweza ikawa ni chachu nzuri ya kuwawezesha waamuzi kufanya vizuri, na waamuzi wakifanya vizuri, na hakika taifa litapata wachezaji wazuri katika wawakilishi wa mashindano mbalimbali ya kitaifa ambayo nchi kama nchi tunatakiwa kwenda kushiriki. Hayo ndio ambayo tunaendelea nayo sasa hivi, tunaongea na wewe moja kwa moja kutoka kwa viwanja vya chuo cha maafisa ya polisi kilichopo Kurasini, tukiwa tunaendelea na kozi ya waamuzi wa AIBA RNJ One Star Course.
Seconds out of the ring,